Kule kukaa na kufikiria, ni kweli bwana, wameridhia Mlamu anarejea.
Mm. Alafu ulisema kweli saa 2 kasoro dakika 5.
Ehe, kwamba
E bwana,
Kwamba Mlamu anarudi.
matajiri bwana, yule mzee ambaye anasemaga kila siku ukimuuliza wewe unaitwa nani, anakujibu vipi?
Yanga bingwa. Mm.
Kwa hiyo ni ila dola 300,000 wanatoa.
Wametoa dola 300,000, lakini pia inaonekana Al Ittihad wenyewe
Mm. Mm.
wamekaa na kutafakari, wameona kweli mchezaji hana furaha, lakini pia kuna vipengele kwenye mkataba wake walivikiuka,
Mm.
vimekuwa vina nguvu na mchezaji amepewa kisu mwenyewe. Jamaa wamekubali, na jamaa wanakubali kwa sababu wapo pia kwenye hatua za mwisho za kumnasa Lucas Ribeiro Costa ya
Mtaalamu.
Kwa hiyo hapo dola 300,000 kibongobongo,
kwa kama milioni 900 hivi,
wananchi wameingia mfukoni dola 900, milioni 900
milioni 900. Milioni, yani unajua milioni 900 kwa wananchi kitu cha kawaida.
Inaweza kawa inakimbilia bio.
Hivyo unajua hichi chuma hichi kingamuzi imetoka B. Kingamuzi kukomplete kila kitu.
Mm.
Kingamuzi kukomplete kila kitu kuhusiana na bonus zake.
kila kitu. Mm. Na kumtoa kule ujue.
Unajua yule kule alikuwa ni mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka 3 Radom yake ya Poland.
Mm.
Timu ipo nafasi ya 7.
Mm.
Unajua wenyewe walistaajabu, hawa jamaa jeuri hiyo wametoa wapi? Kule ilivunjwa pesa mfukoni ikapelekwa.
Okay.
Jamaa akawauliza, mnaniofa nini mimi nije kwenu? Kwa hiyo kuna kishika uchumba hapa katikati kikawekwa cha kumshawishi jamaa aweze kuja huku. Imekatika karibia B.
Imelipa?
Kulipa inategemea na wao wenyewe mahitaji yao. Ila sasa jamaa, mi kwangu binafsi naona amewasaidia.
Yaani wewe labda kwako. Mm.
Unajua kuna pointi 3 wamezipata pale Dodoma dhidi ya Prisons, zimetoka kwenye mguu wake
Ah, hivi
Kingamuzi ndo
yeah, hivi yule aliletwa kwa ajili ya michuano ya ndani au kimataifa?
kuisaidia timu.
Mm.
Mchezaji aletwe kwa ajili ya michuano. Ukileta kwa ajili ya michuano utapasuka.
Mm.
Utaleta mtu hapa kama Lokosa afu ndo awake. Kwa hiyo inavyosemekana bwana, pale Libya Wamba amekubali kumwachia shemeji na Mlamu anarejea bwana.
Mm.
Na Mlamu mapenzi yake ya dhati yapo Kuala Lumpur. Na Kuala Lumpur wamekunjua moyo kabisa, wamesema kwamba bwana sisi hatuna tatizo na yeye.
Mm.
Na Mlamu unajua kukubaliana na Kuala Lumpur sio tatizo.
Mm.
Yaani shida ilikuwa kule anatoka toka vipi? Kwa kuwa kule nao wamebariki
Mm.
kulingana na ofa waliopewa. Kwa hiyo nao wamekubali kumwachia jamaa, jamaa anarejea sasa kwa mara ya pili.
Mlamu kitambo.
Sasa kibaya ambacho kinaogopesha watu bwana, yule Mlamu anarejea kama yule kutoka Aseki kapungua.
Mm.
Watu kila wakiwaza, da, huyu mtu mbona kapungua hivi?
Mm.
Unakumbuka anatoka Aseki kapungua.
Mm. Mwomba Mungu kweli.
Alikuwa muomba Mungu kweli.
Eh.
Mlamu anatoka Aseki muomba Mungu.
Baba pale.